Bana, mambo vipi? Moja kwa moja kutoka Mbezi Beach Mbezini huku tumekutana mrembo mmoja kati ya video vixen ambao anafanya vizuri sana kwenye video kadhaa tumemuona. Huyu hapa leo tuko naye. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Wewe anakufahamu kama nani?
Mulelwa Queen.
Mulelwa Queen.
Yeah.
Video Queen, video gani ambazo tayari umeshazifanya labda watu wanaweza wakiangalia watakuona?
Mandakiwe ya Harmonize. Mario na Mon nini, yeah. And ne ni wa mitego nini? Sijui inaitwaje, imetoka juzi.
Hiyo umefanya na Mabantu na Stamina.
Yeah, na kuna nyingine pia alifanya na sikumbuki na Manengo. Yeah.
Okay. Connection kama hiyo hapo wewe umeipataje? Sababu tukiangalia kwa haraka haraka sura kama ngeni hivi kwenye game.
Hii connection nilikuwa napenda tu zile hangaika zangu harakati nini, unajua tu unajikuta umeangukia. Yeah.
Wewe kuhangaika kwako na harakati huku na huku kuna huku umejikuta tayari umeshapata connection kama.
Nikajikuta nimo.
Huwa tunakutana mavixen kama nyie tukipiga story kama hivyo wanatuambia bwana sisi tunakutana changamoto nyingi sana. Wewe umeingia kwenye game sasa hivi, ushafanya video kama hizo hapo umeniambia ya Moni, ushafanya video ya Harmonize Mandaniwe. Wewe changamoto gani ambazo wewe unakutana nazo location?
Changamoto za location, labda mnaenda kushuti saa 12 labda jioni, mnakuja kumaliza saa 11 alfajiri. Hiyo nayo ni changamoto. Changamoto nyingine naona kwa ma video vixen wengine, unaweza kaenda na msanii mkashuti mkamaliza, muda wa kuondoka eti hela haijaingia, hela sijui nini, hawalipwi siku hiyo. So hiyo ni changamoto, nahisi ni changamoto hizo ya.
Kwako wewe ndo hizo.
Kwangu mimi ndo hizo, lakini ya ndo hizo.
Ndo hizo.
Yeah.
Wengi wanasema kwamba mkiwaga mnashoot kule location kule, mara nyingi madirector ambao wanawaita au watu ambao wanawaita, ukimaliza kazi kidogo utasikia namba ya simu kidogo wanasumbua sana.
Yeah, wanaomba namba za simu labda ili ikitokea kazi nyingine akutafute. Na sio sijajua mambo mengine.
Unajua kutana na harakati kama hizo unakuta mwingine labda naomba namba yako ya simu ili ikitokea location nyingine labda kazi nyingine nikupigie, lakini unakuta sio kwa malengo hayo, anataka labda muwe wapenzi na nini.
No, mimi sijawahi kukutana na hiyo changamoto kabisa. Ndio ninachomshukuru Mungu. Kwenye Vixen ukiingia unakutana na hizo mambo, unasikia maneno. Yaani ukiwa Vixen sijui mpaka huo umepitiwa sana sijui. Lakini sidhani kama ni uongo, lakini pia ni the way wewe ulivyojiweka. Je, unajiheshimu au ukiwa hujiheshimu afu hujui nini unafanya, ndio utajikuta yani hivyo, yani umepitiwa sana alafu hakuna ulichofanya.
Mara ya kwanza umeanza kuonekana kwenye video, wewe wazazi wako walisemaje? Maana wazazi kibongo bongo unajua kuonekana kwenye video unacheza pale na nini sio rahisi mpaka yani wakukubalie kwamba yeye basi hiyo kazi ifanye.
Mara kwanza mimi yani familia yangu ilivyoona dada zangu nini wakafurahi, wakasupport tu, maana ni kitu anajua ni kitu ambacho napenda. So ukiwa na mtoto wako ukawa unaona labda anapenda nini, msupport, maana ni kitu ambacho kipo kwenye moyo wake. Lakini mama yangu aliona kwanza, akuona akawa anaambiwa tu na majirani, mtoto wako ni kwenye nini hivyo. Alipokuja kuona akuongea, support tu. Yeah.
Kwa mimi mwanaume ukiniuliza mpenzi wako natamani aweje, nasema akiwa video vixen hapana. Naamini wewe kabisa uko na shemeji yetu yuko pale na nini. Yeye anapenda kukuona ukiwa kwenye video za wasanii ukiwa unacheza pale na nini.
Yeah, maana ni anajua ni kazi. Unajua dunia siku hizi sio kama zamani eh? Zamani mambo mengi. Kwanza zamani ukiolewa unaweza ukawa hata na boyfriend akakwambia kaa ndani, anakudumia labda ukuta hata hela hana, lakini sijui ni wivu sijui ni nini. Lakini sasa hivi mkukutana, huyu ana kazi zake, wewe una kazi yako, haijalishi ni kazi gani, sijui Vixen unajua ni kazi. Yeah. Kwa mpenzi wangu mimi ni ananisupport. Ananisupport sana na anapenda na ananiambia fanya vizuri. Yaani ukina kwenye hii kacheze kaue hivyo.
Kwa mara ya kwanza nilivyokuona tu muonekano na nini bleach, nikasema mbona kama Kajala fulani hivi.
Wewe ukiniangalia unaonaje?
Ngoja kutana na watu wanakuambia Queen unafanana na Kajala.
Mimi kufanana na Kajala hapana, labda yeye awe anafanana na mimi.
Labda yafanana.
Yeah.
Hiyo inawezekana pia.
Yeah.
Kajala mwanamke mwenzako ujue yule. Alafu kuna pita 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 huku hapo katikati, siku za katikati hapa tumemwona akavalishwa pete na Makonde. Na Makonde ushafanya naye kazi, bosi wako yule. Wewe unazungumzia
Kajala yani kuizungumziaje, yani kwamba amevalishwa pete au amefanya nini?
ile tukio kuvalisha pete, kwa sababu tunakumbuka kwa mara ya kwanza siku za nyuma kidogo kutokea mtafaruku akagombana gombana, alafu hivi range 1 Kajala 1 Kajala 2 pete ya.
Sasa pale kwanza ongera, mpe ongera. Unajua kuvalishwa pete ni kitu sijui, lakini ongera tu. Harmonize alikuwa ni bosi wangu. Kwa hiyo nawapa hongera tu.
Na mimi pia naweza nikasema sijui hongera kwa sababu naona pete mkononi hapo kidole.
Oh, ngoja niwageuzie jamani.
Tena umevalishwa.
Yeah, ndio maana nimempongeza Kajala. Nimevalishwa, unajua? No bwana.
Valishwa na shemeji sasa.
Hapana, hii ni urembo, afu mimi ni mfanya biashara pia. Accessories kama hivi, saa, bracelet, necklace, hivyo so najikuta nimevaa.
Wewe upo kwenye industry, si ndio? Umeona mambo mengi sana yametokea, kuna watu wanavalishwa pete lakini mwisho wa siku wanaachana na nini. Wewe unavyoona Makonde kamvalisha pete Kajala hivi juzi na wanatarajia kufunga ndoa kabisa wawe mume na mke, si ndio? Wewe unaona hii itawezekana kweli? Wewe unavyoona.
Makonde ana mapenzi anaonekana.
Na mapenzi
Yeah, watatoboa.
utatoboa.
Yeah.
Wewe unavyoona lakini.
Ninavyoona Makonde kidogo yumo, watatoboa.
Kwa hiyo tegemee kumwona sasa Kajala ni mke halali wa Makonde.
Nahisi.
Unahisi tena?
Yeah, nahisi. Maana mwanzo nimekwambia Makonde anaonekana na mapenzi. Nahisi watatoboa. Wataenda yani, yani hiyo imepita.
Kawaida kawaida hivi wewe Queen unaweza ukarudiana na ex wako?
Ex wangu. Ex wangu. Hapana. Bora kufa.
Kwa bora kufa.
Bora kufa.
Huwezi kabisa.
Siwezi, bora nife. Nyimbo ya Mario ameipatia ya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.